Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimehappen siku ya hii ilikuwa ni siku ya tarehe siku ya jana, actually ilikuwa ni siku ya jana, ni situation nzima ya msanii ALIKIBA. ALIKIBA bwana alikuwa katika, ilikuwa ni siku yake special kabisa, siku yake ya kuzaliwa, ilikuwa ni birthday. Umeona bwana, ilikuwa ni siku ya birthday ya ALIKIBA ambapo hii habari tuliipata moja kwa moja kupitia page ya Crown. Ni kwamba Crown ambayo ni media ya ALIKIBA wali announce rasmi kwa mashabiki na wadau mbalimbali wa mziki hapa Tanzania kuhusiana na ALIKIBA kuwa siku ile ilikuwa ni siku yake ya birthday, ambapo ilikuwa ni furaha na shangwe na vigeregere katika ofisi na studio za Crown Music, za Crown Media, ambapo ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa rais wa Crown Media, na sababu ya mapenzi makubwa walionayo wafanyakazi wake, wakasema kwamba wawezi kuisherehekea birthday hiyo wenyewe. Umeona, kwa hiyo wakaamua kufanya sherehe, wafanyakazi wote wa Crown wakajitokeza kwa ajili ya ku have fun wakiwa na ALIKIBA. Umeona bwana, kwa hiyo wafanyakazi wa Crown Media wamefungana na mfalme ALIKIBA katika kusherehekea katika siku yake hiyo muhimu. Kwa hiyo lakini ukiachana na hilo sasa, kuna issue ambayo ili happen bwana, wadau wameona pia ukiachana na swala la wafanyakazi wa Crown kufanya party kusherehekea na ALIKIBA, kitu kingine ambacho tulikiona bwana ni kwamba MARIOO naye pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao baada tu ya uzinduzi wa albamu yake alitokea katika ofisi za Crown Media akampelekea mpaka keki ya ALIKIBA kwa ajili tu ya kusherehekea naye siku hiyo ya birthday. Kwa hiyo hiyo pia ni moja kati ya vitu ambavyo tumeviona ni kwamba MARIOO amemsurprise ALIKIBA na zawadi ya keki pale katika ofisi za Crown Media. Kwa hiyo hicho pia ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend na kuna page nyingi tu zimeripoti kuhusiana na habari hiyo. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba leo ni birthday ya mfalme. Hii actually ilikuwa ni jana majira ya jioni. Wakaandika kwamba ni birthday ya mfalme wa Bongo Flava ALIKIBA. Katika kutambua umuhimu wake, mwanamuziki MARIOO amemfanyia ALIKIBA surprise ya keki ya birthday ndani ya ofisi za Crown Media. Ikumbuke kuwa MARIOO amemshirikisha ALIKIBA kwenye albamu yake mpya The God Son katika wimbo ambao unafahamika kwa jina la Sober. Actually katika uzinduzi wa albamu ya MARIOO nadhani ALIKIBA hakuwepo, alikuwepo Harmonize peke yake, maana ALIKIBA naye pia alialikwa, na pia hata kwenye track pia kuna track ambayo alifanya pamoja. Lakini ukiachana na hilo vile vile ni kwamba Diamond naye pia alialikwa, naye pia kuattend, aliattend Harmonize peke yake, ambaye pia Harmonize naye pia kuna track ambayo amefanya na MARIOO katika hiyo album. Sasa kuto kuwepo kwa ALIKIBA katika album ya MARIOO, katika uzinduzi wa album ya MARIOO, sio kuwepo kwenye album. Kwenye album yupo kwa sababu kuna ngoma inaitwa Sober wameshirikiana, iko namba 3 pale katika track list ya album hiyo ya The God Son ya MARIOO. Lakini siku ya uzinduzi ALIKIBA hakuonekana, lakini huku tumeona kwamba MARIOO yeye amempelekea Kiba birthday cake kama kumsurprise siku yake ya birthday. Kwa hiyo hapa kuna wadau wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hilo. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema kwamba hivi inakuwaga surprise au mtu anapangwa. Kuna mtu amesema kwamba kwa hiyo MARIOO haja change nguo tokea alivyozindua. Kwa sababu bwana mimi ni team Mondi, ila kuna sehemu waga anatukosea sana mashabiki zake. MARIOO huwa ana support, ana show love, ila yeye kaalikwa hajaenda hata kumposti tu Insta story wapi. Ndo kwanza anatoa nyimbo yake mpya na Zuchu. Hii bwana ni mbaya sana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba ALIKIBA mbona kama kakasirika baada ya kufanyiwa surprise. Yani watu wakimwangalia attitude ya ALIKIBA anaonekana kama vile hajapenda hiyo issue ya kufanyiwa surprise ya keki siku yake ya birthday. Huenda labda apendagi surprise. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba ila baya hana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana, taarifa zilizokuwepo ni kwamba hebu achane na haya mambo. Kwa sababu du bwana ana huyu jamaa MARIOO anajua sana kujipendekeza, alafu akakai moja hapo za kucheka kwamba MARIOO amejipendekeza kumpelekea ALIKIBA keki ya birthday. Kwa mtu akasema kwamba wow jamani, mpaka nimesikia raha kuona hiyo hali. Kwa mtu akasema bwana, kuna mtu ametaja miaka 60 kwamba ALIKIBA na miaka 60 au kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa sababu kwamba bwana huyu jamaa anazeeka vibaya, cheki reaction yake. Umeona bwana, ALIKIBA alipoletewa hiyo keki alikuwa ameshika kiuno alafu anashangaa.
Umeona? Kwa hiyo watu wanasema kwamba anazeeka vibaya, tazama reaction yake. Kwa mtu mwingine anasema ila Kiba bwana, ana vituko jamani. Kuna mtu ameandika hivyo. So it is what it is. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa kuna watu wameona kama vile MARIOO amejipendekeza. Kuna baadhi ya comment hapo nimekusomea zinaeleza hivyo kutokana na kwamba kumpelekea Kiba birthday cake na Kiba kuattend na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kitu kingine ambacho watu wanakizungumza ni suala la Chino pia hakuonekana katika uzinduzi wa album ya MARIOO. Umeona bwana, katika vitu ambavyo tumenotice ni kwamba Chino Kid alialikwa lakini katika attendance hakuattend. Wale madansa wote wa MARIOO walikuwepo, lakini Wana Man Gang hatukumuona hata mmoja. Umeona eh? Kwa hiyo watu wamekuwa wakijiuliza kwamba bwana, hivi nyinyi Chino mlimuona? Kuna watu wanasema kwamba wangapi walimuona Chino Kid katika uzinduzi wa birthday, sorry, katika uzinduzi wa album ya MARIOO. Kwa hapa kuna page imepost afu akaandika kwamba eti jana kwenye uzinduzi wa album ya MARIOO mlimuona Chino Wanaman? Kuna mtu ameuliza hivyo, ambapo comments zimekuwa tofauti tofauti. Kuna mtu hapa anasema kwamba Watanzania kama una kitu okay, haya. Kwa mtu anasema kwamba bwana hatukumuona. Kwa mtu anasema mimi nilimuona, labda nyinyi hamkumuona. Kwa mtu anasema bwana, hakuna siku nimefurahi kama leo. Nimeenda kupima ukimwi nimekuta hospitali zimefungwa. Haya, kwa mtu ameandika hivyo. Haya bwana, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba okay, hii inapendeza, ni swala tu la kushow love. Kuna mtu ameandika hivyo, so it is what it is. Kwa kuna baadhi ya watu wamehisi kwamba Chino hakuwepo katika uzinduzi wa album ya MARIOO. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna watu wanahisi kwamba labda lile bifu lao bado linaendelea low key, yani chini kwa chini, labda bado hawa vijana kila mtu ana mind mwenzie. Umeona bwana. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kuna watu wanahisi hivyo kutokana na kutokuwepo kwa attendance ya Chino katika uzinduzi wa album ya MARIOO. Umeona bwana. Kwa hiyo ukiwa kama mdau bwana, hebu nawe pia tuambie. Unaizungumziaje hii issue? Unaweza ukatuwekea maoni yako, na pia vile vile katika birthday ya ALIKIBA unahisi kwamba labda umri wake bado hawajataja, lakini tunafahamu kwamba Diamond ana miaka 33, Harmonize ana miaka 30, Zuchu ana miaka 30. Je, unahisi kwamba ALIKIBA yeye, kwa sababu huyu ni mkongwe, yupo kwenye game kwa muda mrefu, hatumaanishi kwamba atakuwa na umri mkubwa sana, kwa sababu ALIKIBA amepata umaarufu akiwa bado mdogo mno. Hakuwa mdogo sana kama wakina Young Dee au Aslay, lakini alikuwa bado ni kijana mdogo yani. Umeona, tofauti na wasanii wengine, na amedumu mpaka leo hii. So umri wake katika mziki tu kwanza tunafahamu kwamba ana zaidi ya miaka 20. Umeona? Je, umri wake yeye personally unahisi kwamba ikiwa jana ni birthday yake, unahisi kwamba atakuwa amefikisha umri gani? Hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.